Kwa saa kadhaa leo hali haikuwa ya kawaida katika hospitali ya Embu Level 5. Wakazi waliofika kwa wingi walitaka kumwadhibu Kasisi Elijah Mushangi wa kanisa la Kianglikana la Mbiruri aliyefikishwa hospitalini kuchunguzwa iwapo alinajisi msichana wa miaka 7 kama inavyodaiwa.
Amefanya makosa, yeye ni mhubiri wa neno, sasa hata ameharibia wahubiri wao wengine. Mimi nimekasirika sana.
Tukapeleka kwa polisi hiyo kesi na daktari kuangalia akaona hivyo ndivyo ilifanyika.
Kweli hii ni jambo la kushangaza sana. Alitarajii katika jamii na hatuna uhakika wa kusema kweli alitendeka ama hakutendeka. Tunangojea tu tupate habari kamili, hata kama ni kutoka kwa koti yenyewe, kama kanisa, kwa sababu sisi kama kanisa hatuungi upande wowote mkono pale.
Msichana huyu ambaye ni yatima alisema ilikuwa mara ya pili kwa kasisi huyo kumnajisi, huku akitishia kumwadhibu iwapo angemweleza yeyote. Viongozi wa kanisa wamesema itakuwa vigumu kwa kasisi huyo kuendelea kuhudumu katika dayosisi hiyo kwa kuwa tukio hilo limeathiri imani ya waumini kwake. Na katika eneo la Bandani, kaunti ya Kisumu, wakazi wanawataka polisi kumtia mbaroni mshukiwa wa ubakaji. Inadaiwa mshukiwa huyo alimlawiti mvulana huyu mwenye umri wa miaka 5, mbali na kuhusika katika misururu ya visa vingine vya ubakaji.
Watoto wetu hawatahangaishwa na wengine ya kwamba eti wanajuana ama wako na pesa, kitu ikishatendeka wanakaa chini eti wanaongea na wanaharibu maisha ya watoto. Wengine wanaambukizwa magonjwa tofauti tofauti yenye hawakuzaliwa nazo.
Mvulana huyu alitibiwa katika hospitali ya Kisumu Mashariki. Wakazi wanalalamikia utepetevu wa polisi katika kukabiliana na wabakaji, hali wanayodai imechangia ongezeko la visa hivyo katika eneo hilo.